Jamani, mambo ndiyo yamewadia. Bwana asifiwe sana. Mwaka jana tulisema Shilo rudisha hatma. Mwaka huu bado tu kwenye magoti tunamsihi Bwana kwamba tunaelekea vipi, lakini ndio muda umekaribia na siku zimekwenda. Shilo inabidi tuianze mwezi wa Disemba mwanzoni mwanzoni, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe sana. Nina maneno machache. Mwenyekiti wetu atakuwa ni mchungaji wetu Alex Mapanga. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Na makamu mwenyekiti wetu atakuwa ni Tibe Rwakatare. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Katibu wetu atakuwa ni mchungaji wetu Dickson Masima, na katibu msaidizi atakuwa ni mzee wetu kiongozi mzee Hilary Samuel. Bwana asifiwe sana. Mweka hazina wetu atakuwa ni mchungaji Muta Rwakatare, na mweka hazina msaidizi ni Humphrey Rwakatare. Mpigie Yesu makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Washauri wa Shilo nitakuwepo mimi mchungaji Rose Mgetta, atakuwepo mlezi wetu wa Woka Rose Rwakatare, atakuwepo mzee katibu wetu wa kanisa mzee Kibona, wachungaji wetu wa matawi wote, mchungaji Semtovu, mchungaji Seba na wachungaji wote wa makao makuu. Bwana asifiwe sana. Lakini zaidi pia wazee wetu wa kanisa wote tutaingia kwenye kundi la washauri pamoja na mimi na viongozi wote wa idara tutakuwa kwenye kundi hili la washauri wa Shilo. Bwana asifiwe sana. Niombe tu kwamba kamati ikae kutengeneza mikakati na jinsi ya kufanikisha kongamano hili wakiwa na mwenyekiti wetu mchungaji wetu Alex Mapanga na msaidizi wake ni Tibe Rwakatare. Bwana asifiwe. Na nimesema mweka hazina ni Muta Rwakatare na msaidizi wake ni Humphrey Rwakatare. Naona hawa wangekaa ili kwamba watengeneze structure ya jambo lenyewe. Sisi wenzenu tulikaa, mchungaji, tulikaa kwenye woka, tulijificha, tukakaa, tukadadavua mambo. Kamati ya woka oye! Mkishindwa shindwa huko mbele, waiteni kamati ya woka. Woka, woka, woka. Hebu njooni hapa. Hapa tunakwendaje? Bwana asifiwe sana. Lakini sisi washauri, wazee viongozi, wazee wa kanisa, wakuu wa idara, katibu wetu wa kanisa, dada yetu Foibe, mwenyekiti wetu wa mama na mama wote viongozi kwa ujumla wetu wote tutakuwa tukiwashauri vizuri, tunaamini. Bwana asifiwe sana. Mbona hampigi makofi? Hamtaki Shilo jamani? Shilo watu walipata watoto, Shilo watu walijenga nyumba, Shilo watu waliinuliwa. Ukisikia Shilo sikia kuchangamka. Mwenyekiti wetu, hebu karibu kidogo hapa kwa kweli. Yani mwenyekiti kuna siku anang'aa sana, kuna siku yani utukufu unakuwa mkubwa zaidi. Naona leo yani mambo mazito. Leo kuna neema nyingine nimekumbuka. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Amen. Basi huyu mnamjua, yani niseme ni mchapa kazi. Bwana asifiwe sana. Ukimwambia Mapanga atengeneze mlango hapa, mlango unatokea. Hicho kwa kweli Mungu amempa. Bwana asifiwe sana. Kusimamia kitu kionekane, kitendeke, hicho Mungu amempa. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Hasa msaidizi mwenyekiti, si dhambi ukija hapa mbele angalau watu wajikumbushe kumbushe injinia sura yake. Mnaona vijana, mzee wa kazi, mnaona Jamani, si Shilo itanoga kweli? Shilo itanoga, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Hasa katibu na makamu na mwenyekiti na msaidizi wako, yani nyie ndio mko front line, mnakipeleka kitu. Sisi tunaamini kabisa waweka hazina wetu hawana njaa njaa hawa. Yani tukiwapa Bilioni 1 itatunzwa tu. Bwana asifiwe, itakuwa salama. Lakini sasa ukinipa mimi sina mia, sina ada. Sasa Shilo si bado siku 5, acha nikalipe kwanza ada, nitarudishia. Alafu Shilo ikifika sasa, mama ile hela, yaani sita sielewi mahesabu, sielewi, acha nitengeneze mahesabu, jua kalipa ada. Lakini sasa tunashukuru Mungu tuna watu ambao wamesimama, na kuanzia wiki ijayo nawaomba kabisa tuanze mikakati jinsi gani ya kufanya jambo hili likawa zuri na jema kwa utukufu wa Bwana. Mungu awabariki sana. Amen. Karibu mchungaji, kama una lolote lingine, kama una cha kusema au kama mwenyekiti msaidizi anataka kusema lolote lile.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipungie mkono namna hii. Wow. Sema Shilo. Tena sema Shilo.
Hilo.
Tuna mwenzi askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Lwakatare, mwanzilishi wa Shilo.
Amen.
Si ndio jamani eh?
Ndio.
Si ndio eh?
Amina.
Namshukuru Mungu sana kwa nafasi niliyopewa. Nimekuwa Shilo miaka mingi, si ndio jamani? Unajua usichukie. Wengine watasema, oh, kwa nini Mapanga tu Mapanga? Hapana. Askofu ameshasema Mapanga ni mtendaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchapakazi. Haleluya.
Kweli.
Kwa hiyo usichukie. Kwa hiyo mimi talipeleka gurudumu ili mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutahakikisha Shilo itakuwa ya viwango. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kutuombea ili Shilo ya mwaka huu pamoja na muda mchache, lakini itakuwa ni ya mfano sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina. Ngoja nimpe na makamo kidogo aongee. Karibu.
Kwa kweli, kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio mwongeaji sana, lakini kabisa
Roho wa Bwana yu juu yako. Roho wa Bwana yu juu yako.
nikiwa hapa mbele waga napataga nguvu fulani za kuongea. Kwa hiyo nitaongea.
Hiyo hiyo, nguvu hiyo hiyo, hiyo hiyo.
Shilo, mama ndio alianzisha Shilo na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuenzi Shilo, na tupo tumejipanga na tutafanya kazi za juhudi ya ku make sure hii ina happen na inakuwa kweli ya viwango.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni sana.
Amen. Basi niombe tu viongozi hawa ambao nimewataja, Humphrey, mchungaji msaidizi na wale wengine, mzee wetu Hilary, naona wengine Alex Mapanga, mchungaji Muta, Humphrey, naomba hawa wa viongozi wa juu wa Shilo tuwaombee ili kwamba Mungu awasaidie kazi ikaende kama ilivyotarajiwa. Amen. Basi naomba wachungaji tuwaombee watumishi wa Mungu hawa ili ya kwamba kazi ya Mungu ifanyike vizuri kwa utukufu wa Bwana. Wachungaji, karibuni tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaweka watumishi hawa mikononi mwako e Bwana, kwa ajili ya kongamano kubwa la Shilo na kuenzi utendaji kazi wa mtumishi wako aliyelala. Tunaomba hekima juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba hekima yako e Bwana wa majeshi. Tunaomba msaada utokao juu katika jina la Yesu, ukawatie nguvu, ukawasaidie, ukawawezeshe. Roho Mtakatifu ukawape maono na hekima tofauti kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mipango yote ya adui haitafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bali Bwana, kusudi lako jema la kufanikisha mkutano huu mkubwa wa Shilo linakwenda kutimia kupitia viongozi wetu hawa na wale ambao hawapo. E Bwana, maombi hayana umbali. Bwana, ukawasaidia ukawaliko katika jina la Yesu, wakafanyike baraka kwenye mkutano mkubwa wa Shilo katika jina la Yesu Kristo. Imetendeka, tuseme amen. Amen. Asante. Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi wa ibada.
Pigie tena Yesu makofi. Ongeza makofi mengi, shangwe na vigelegele.